Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikukaribishe kwa dakika chache ambazo Mungu ametutengenezea nafasi ya kipekee tena. Leo ninatamani niweze kuzungumza na baadhi ya watu hapa, au niweze kuzungumza na Wakristo ambao watakaopata nafasi ya kuniona na kusikiliza kile ambacho Bwana amenipa kusema na wewe majira haya. Nafikiri kiujumla nitazungumzia hali ambayo inayowakuta kila binadamu hususan Wakristo, na nitazungumzia sana upande wa Wakristo kwa swala ambalo nafikiri walio wengi swala hili linawatokea na inakuwa ni changamoto kubwa ambayo wengi wanakumbana nayo bila kujua kwamba ni tatizo gani na chanzo ni nini na kwa nini hali hii inakuwa inatokea kwenye maisha ya Ukristo ambayo Wakristo wengi wanakuwa wanayapitia. Na nitazungumzia swala moja kwamba unaweza ukakuta mtu ni mtumishi mzuri sana, ni Mkristo mzuri, anakamilika kabisa kwa vigezo vyote vya kuwa mtumishi, lakini kuna baadhi ya mapungufu fulani ambayo ukiyaona na ukimtazama yule mtu ni kama ameyabeba hayo madhaifu, licha kwamba katika mwonekano wa nje amesimama kweli ni mtumishi mzuri, lakini kuna baadhi ya mapungufu, na hayo mapungufu wachache sana ambao wanajua kwamba yule mtu anapitia hizi changamoto. Mnaweza mkakutana kwenye ibada, mnaweza mkakutana kwenye mikutano, mnaweza mkakutana kwenye semina au sehemu yoyote ile mnazungumzia labda kuweza kubadilishana mawazo kwa ajili ya neno la Mungu na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinasimamia Ukristo. Lakini haya madhaifu ni kama yako private kwa mtu peke yake, na ndio maana Bwana amenipa nafasi kuongea na wewe ili kwamba uweze kunitazama na kuniona, ili kwamba tuweze kusaidiana. Na ninatamani hali isingetokea tena kwa watoto wa mfalme Yahweh Elohim, waweze kusimama na kuelewa kwamba ilikuwa sio hali ya kawaida, ilikuwa ni hali ambayo shetani alikuwa akiwapofusha fikra zao wasiweze kuelewa kipi ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Unajua vita vyetu si vya damu na maji, ni vita vya roho kama maandiko yanavyosema, na hivyo ni lazima tusipokuwa makini kuelewa, tutajikuta kwamba tunapigana vita vya mwili wakati si vita vya ngumi, si vita vya kushika mapanga kupigana na adui, ila ni vita vya kiroho ambavyo maandiko yanasema kwamba tuzivae silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana na falme hizi. Na moja ya hali hii ambayo nitamani kuzungumza kwa nafasi ambayo Bwana amenipa ni swala la nafasi ya kumtolea Mungu sehemu ya mapato yetu, na maanisha sehemu labda ya kikumi au kwa lugha iliyozoeleka fungu la kumi kwa mujibu wa Biblia. Na kuna pia sadaka kadha wa kadha ambazo ukiangalia katika Biblia ina misisitizo mikubwa. Bwana apewe sifa sana. Kwenye Biblia ni vitu ambavyo ukiangalia toka kwenye Agano Jipya, samahani, toka kwenye Agano la Kale ukija mpaka kwenye Agano Jipya baada ya Yesu kuja na kutufia pale msalabani, ukiangalia msisitizo mkubwa mara nyingi sana Mungu amekuwa akisisitiza watu wake kwa ajili ya kutoa sadaka, akiwajaribu kwa njia ya kutoa. Kina Ibrahimu tumewaona vile ambavyo Mungu amewajaribu akina Kaini na Abeli na watu wengine. Lakini pia tumeona watu wengi ambao Mungu amewapitisha katika nafasi hizo za utoaji wa sadaka. Na kuna wale ambao tunaweza tukaona matokeo yao baada ya kushinda ile mitihani. Kwa mfano tukiangalia baba yetu Ibrahim ambaye ni baba yetu wa imani kwa sisi wa Kristo tunaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambao tunaamini Tunapokufa kwa sasa tunaenda kupumzika kwenye kifua kwa Ibrahimu ambaye yeye alibarikiwa akaambiwa kwamba ataweza kuwa baba wa mataifa yote, na mpaka sasa ndio maana watakatifu wote wanapokufa wanaenda kukaa kifuani kwa Ibrahimu. Hata maandiko yanashuhudia hivyo. Kisoma habari za yule tajiri na Lazaro, utaona pale namna gani ambavyo tajiri alivyokufa, lakini pia maskini naye akafa. Biblia inasema kabisa kwamba yule maskini akaenda mpaka kifuani kwa Ibrahimu na yule tajiri akaenda mpaka kule kuzimu. Na moja ya swala ambalo nitamani kuzungumzia ni swala la utoaji. Kisheria, kikatiba ya ufalme wa Mungu, fungu la 10 kifalme inaitwa ni kodi ya serikali ya ufalme wa Mungu. Inaitwa ni kodi ambayo hiyo watoto wa Mungu ndio wamepewa msisitizo. Ukiangalia hata kwenye andiko la Malaki pale, mzee wa mbinguni amesisitiza kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu. Kwa hiyo ile inaitwa ni kodi ambayo watoto wa mzee Yahweh Elohim Adonai wana jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha wametoa sehemu ya mapato yao na kupeleka katika serikali ya mzee ili kuweza kumzalishia matunda. Amina. Na hatutaenda huko sana, lakini nataka nizungumzie hali ambayo watu wengi wanakumbwa nayo inapofikia swala la utoaji. Mimi ninafikiri kwa wale Wakristo wengi watakubaliana na mimi swala hili, kwamba inapofikia swala la utoaji kwa kile ambacho umepata, pesa labda au sehemu ya mapato yako yoyote, kisheria ni lazima umtolee Baba mbinguni sehemu ya mapato yako katika hilo. Lakini wachache sana ambao wanakuwepo na shauku ya kuweza kutoa kiurahisi. Kuna watu wengi ambao watakubaliana na mimi watakaposikiliza ujumbe huu. Inakuwa sio rahisi sana kuweza kuhakikisha kile kitu amekitoa. Bwana asifiwe sana. Kuna hali hii mara nyingi sana kwa watu wengi wanaichukulia kwamba ni kawaida. Wanachukulia kwamba ni kawaida, kwamba ni maisha ya kawaida. Wengine wamezoea hali hiyo na imefika mahali ukweli ni kwamba wamekata tamaa kiasi kwamba wameiona ni hali ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho mzee wa mbinguni amewaona kwamba wamekuwa ni watu wa ajabu sana, kwa sababu unapokuwa umekataa kutoa kodi ya mzee ambayo hiyo inaenda kujenga ufalme wake wa Baba mbinguni, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kimepungua hapo. Lakini nizungumzie hali hii inakuwa inatoka wapi, labda angalau itakusaidia kwamba hali hii kwa nini inakuwa inatoka mara nyingi sana. Hebu fikiria kwamba umepata pesa ambazo hizo pesa umezipata kazini. Hizo pesa ulipozipata kazini ni za kwako kabisa. Lakini unapotaka kwenda kununua labda chakula, tunazungumzia labda upande wa chakula. Unatamani kwenda kununua chakula labda sokoni, unatamani kwenda kununua labda unatamani labda ufanye vitu vingine, ununue nguo au kitu kiujumla, labda tuzungumzie mahitaji ya jumla ya mwili ya kwako wewe kama wewe, mapasho yako. Unajisikiaje moyoni wakati unatoa hiyo pesa kwa ajili yako wewe binafsi? Kwa hiyo kuna hali ambayo unajisikia tu kwamba ni pesa ya kwangu, ngoja niitoe. Na ni kweli ni ya kwako, wala hiyo sio ya Mungu. Kumbuka pesa ambayo unayo sio ya Mungu, hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo ukimnyima Mungu hakuna shida, wala Mungu hawezi akakudai kwa ajili ya hilo. Lakini kuna ile haki ya Mungu ambayo katika hiyo sehemu yako ya pesa kuna haki ambayo sio ya kwako, ambayo hiyo unatakiwa uitoe ni kwa shurti. Yaani hiyo sio ombi kwamba Mungu anakulazimisha, hiyo ni shurti kwa mujibu wa katiba ya mbinguni maarufu kama Biblia. Hiyo ni lazima uitoe. Ni lazima uitoe. Kwa hiyo unapoenda kushughulika na hiyo pesa, kuna roho ndani yako inakwambia, nazungumzia sana kwanza kwa wale wa Kristo, lakini pia hata wewe ambaye hujapata neema ya kumjua Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Inawezekana pia hata na wewe hali hii unaweza ukawa unaipitia na ikakusaidia ukipata nafasi ya kuona klipu hii. Nafikiri inaweza ikaenda kubadilisha maisha yako baada ya kuona, ukachukua hatua nyingine na ukawa na maisha mapya ambayo yatamfurahisha mzee wa mbinguni baada ya kuchukua maamuzi haya. Unapoenda kutumia ile pesa, unajisikia moyoni amani kiasi kwamba hata kama ukimaliza yote, kuna roho nyingine inakwambia ni ya kwako bwana, hata uimalize hakuna shida. Kwa unajisikia vizuri ile hela unapoimaliza. Lakini ndani yako kama kuna hofu ya Mungu, kuna sauti nyingine itaanza kudai pesa ya sehemu ya kumi ya Mungu. Sasa walio wengi ile sauti wanaidharau na wananyamazisha, lakini ukweli ni kwamba wanapofikia tu swala la kukumbuka kwamba hii pesa ni ya Mungu au kuna sehemu ambayo inatakiwa pia nimpe Mungu, wanajisikia kiundani, wanakosa amani kabisa. Wanakosa amani kwamba ni kweli, lakini hii hela naanza kuitumia, sijatoa sehemu ya kumi, mbona sijasaidia wajane, mbona sijasaidia mayatima, mbona sijasaidia wasiojiweza. Lakini kuna roho nyingine inamjia, anajifariji kwamba endelea bwana, si bado kuna nafasi nyingine utapokea hela. Kwa ile roho nyingine inakujia ndani yako kwamba utafanya tu, utafanya, kiasi kwamba unajikuta wakati huo shida zako zinakuwa nyingi, unaweka ajenda ya shida zako kuwa nyingi badala ya kuona umuhimu kwanza wa kutolea Mungu sehemu yake anayostahili kama Mungu. Kumbuka jambo hili. Mahitaji yetu yote ya binadamu, hatuwezi tukafanya chochote kama Bwana hajahusika na kutusaidia. Kumbuka hilo pia litakusaidia. Kwa hiyo ili tufanikishe malengo yetu na ili hata tupate hiyo pesa tunayojivunia kwamba ni ya kwetu, Bwana anahusika 100%. Bwana anatutetea ili kuhakikisha kwamba huko kazini tunakoenda na kurudi, huko kwenye shughuli mbalimbali, kuna vitu tunakutana navyo katikati ya wiki hapa kabla hatujapata hiyo mishahara. Lakini fikiria, kabla hujapata huo mshahara, kuna roho nyingine inakwambia kwamba nitamtolea Mungu kabisa, nitamtolea Mungu kabisa. Mshahara wa kwanza nilikula, marahaba, huu wa pili sitokubali kabisa niweze kuitumia bila kumtolea tena Mungu wangu. Unajipa moyo, unajifariji, unasema kwamba marahaba nitatoa. Lakini baada tu ya kupata mshahara, unajikuta tena ile roho ndani yako ya mpinga Kristo, ya kutaka wewe ndani yako kukuzuia ile shauku usitoe, ile pesa usitoe. Lakini unasahau kwamba kabla hujaipata ulimhitaji Mungu akusaidie. Yamkini ulikuwa unaingia ndani unaomba, na ukija kazini pia unamshukuru Mungu. Inakuwaje umpe Mungu walali kwenye kazi yako, alafu mshahara wako uje, roho nyingine ipinge kumpa Mungu kila anachostahili? Amina. Nazungumza na wale ambao hali hii mara nyingi sana inakuwa inawatokea. Hata mimi pia nilikuwa hivyo. Na ndio maana Bwana akanipa nafasi hii, nikasikia ndani yangu Bwana ananiambia tengeneza nafasi niseme na watu wangu. Na mimi nimesimama mbele zako kwa yule ambaye atakayepata neema, na kama wewe pia unapitiwa na hali hii, mtumie pia mwenzako aweze kuona labda hali hii inaweza ikamsaidia na akajitambua kwamba akajikwamua kwa hali hiyo, akatoka ili maisha yake yakafunguliwa. Kumbuka, hatuwezi tukawa kwenye viwango vya juu ikiwa tutakosa kumtolea kwanza Mungu sehemu yake anayostahili. Maandiko yanasema hivi, msisumbukie chakula wala nyumba, maana vyote tunavipata kwa neema. Msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini, mtafanya nini na nini. Hayo yote Bwana alitaka kuzungumzia ni kwa maisha yetu sisi binafsi kama wanadamu. Ni kweli tuna vitu vingi tunahitaji kama wanadamu. Ni kweli tuna mahitaji mengi tunahitaji sisi wanadamu, lakini kumbuka, pesa siku zote huwa haishi utamu. Pesa siku zote huwa haishi matumizi. Leo tuna mabilioni mabilioni ya watu, mabilionea ambao wako maarufu duniani kwa pesa nyingi na kwa utajiri waliokuwa nao. Lakini bado utasikia hao hao ni watu wa kwanza wanachakarika kutafuta pesa. Lakini ukimwangalia alikuwa tena si mtu wa kutafuta pesa, kwa sababu tayari ameshatengeneza kipato kikubwa cha pesa kiasi kwamba hata anaweza akaishi maisha yake, anaweza kaenda kwa pesa aliyokuwa nayo tayari. Lakini ukiangalia mpaka leo bado wanatafuta hizo pesa.
Ingawa hata wamtolei Mungu ama wanamtolea Mungu, lakini bado wanajua kwamba katika matumizi yao yote ya mafanikio ya pesa wanamhitaji Mungu, ingawa wanamwabudu ama hawamwabudu. Na Mungu alivyo mwema, anawasaidia kwa njia hiyo. Anawasaidia kwa njia hiyo. Lakini nazungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye unapitiwa na hali hii. Shetani ndiye anayeinua moyo huo wa kuweka nafsi yako na moyo wako kuwa mgumu. Unapoona swala la pesa anakutamanisha, ukitoa $100, hebu fikiria, unaenda sokoni unanunua vitu vya $200, 300, 400. Unanunua vitu vya shilingi 5,000, 6,000, 10,000, 60,000, pesa kama na hiyo. Lakini katika pesa yote hiyo, Bwana ana sehemu ya 10 katika mapato ya hiyo pesa ambayo uliyapata. Unanunua pesa nyingi kwenye matumizi yako ambayo unatumia, lakini cha ajabu unajikuta kwamba katika mapato hayo ile sehemu ya 10 ya Mungu ambayo ndio anadai pesa ndogo, anadai pesa ndogo, moyo unakataa kwamba usitoe. Hebu fikiria, kwa nini moyo unagoma kwa kitu tuseme $100, wakati umetoka sokoni umetoa vitu vya $500. Kama umetoa $500 alafu moyo wako unajisikia amani, inakuwaje unapomtolea Mungu sehemu ya 10, tuseme ni $100 au $60 kulingana na mapato Mungu aliyokupa? Hiyo pesa ndogo, moyo unainuka kiasi kwamba unakosa amani kwamba hii hela bwana nitakuwa nimeharibisha bwana. Hii hela bwana mimi nitaona, naona kama hii hela hainistahili bwana. Mimi sitotoa bwana, na kama nitatoa basi nitatoa wakati mwingine. Sio wewe mpendwa. Sio wewe mpendwa. Hiyo ni roho ya shetani. Sikiliza, nimalizie klipu hii itakusaidia. Ukiona shetani anazuia sehemu yoyote ya wewe usifanye chochote kwa ajili ya Mungu, kumbuka hili kwamba shetani anajua vizuri kwamba ndiko kuliko na chemichemi au ndiko kuliko na chimbuko ya baraka yako aliyokukusudia Mungu katika ulimwengu wa roho ili uweze kufanikiwa. Na sikiliza, Bwana anapotufanikisha, hatufanikishi tu rohoni, anatufanikisha hata mwilini, tunastawi, tunatoka kiwango. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hayo mema sio ya mbinguni, ni ya hapa hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wengine maisha yao ni ya kawaida, kwa sababu hawajajua maji ya baraka yamesimama kwenye mafanikio yao kwa sehemu ya kumtolea Mungu. Na ndiyo maana shetani, kwa sababu anazuia hilo, anajua umuhimu wake. Ndio maana maandiko yanasema shetani mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasije wakazukiwa na nuru ya Injili. Kwa nini? Kwa sababu anajua akikuachia ukapita katika sehemu hii, anajua mbeleni utakuwa mtu ambaye utafaidika sana, lakini sio tu kwa ajili ya kwako wewe kwamba anakuonea wivu, anakuonea pia kwamba ukitoa ile unaenda kuendeleza ufalme wa Baba wa mbinguni, kwa sababu ile hela yako inaenda kufanya kazi kwenye ufalme wa Baba wa mbinguni endapo umeitoa katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wengine wanatoa, baada ya kutoa hiyo sehemu ya 10 wanajisikia mioyo inauma. Yaani kila anasema nilitoa hela kadhaa, moyo unauma bwana, ningejua nisingeitoa. Angalia sijanunua TV, angalia sijanunua mbuzi, angalia sijafanya hivi, angalia sijafanya hivi. Mahitaji yanakuja mengi. Lakini angalia sasa cha ajabu. Sikiliza, angalia cha ajabu sasa. Unapotoa hiyo pesa, kama Roho wa Mungu ndani yako anasema utatoa hiyo pesa, na unajitahidi kupinga ile nafsi ambayo ndani yako inasimama kwamba usitoe, usitoe, lakini uking'ang'ania ukisema nitatoa, sikiliza, kinachokuja baada ya wewe kutoa hiyo sadaka, kunakuja na hali inayoitwa amani ya moyo. Amani ya moyo inakuja, unajisikia amani, unajisikia faraja, unajisikia nyimbo zinabubujika ndani yako, unajisikia hata kama ungekufa huu muda, unajisikia kwamba umefanya kitu kikubwa sana kwenye ufalme wa Mungu, kiasi kwamba unatamani tena kwamba hela nyingine ikija ufanye hivyo tena, ufanye hivyo tena, ufanye hivyo tena, umtolee Mungu ili ile amani tena uipate. Mpendwa, Nimesimama mbele zako ili kwamba Bwana, kama sio wewe basi ni ndugu yako ama jirani yako. Maana hali hii imelitesa kanisa. Leo kanisa, watumishi wa Mungu wengi wanakuwa wanalalamika kwamba watumishi wa Kristo walokole hawatoi sehemu ya kumi inavyotakiwa. Na hii hali imesababisha kanisa la Kristo kudidimia kiuchumi, mpaka milango ya kuzimu tunakuwa tunasaidiwa misaada na vitu ambavyo ni vya giza katika ulimwengu wa shetani vinaingia makanisani, kwa sababu wanaona katika ulimwengu wa roho uchumi umeshuka, Ukristo hakuna hela. Lakini angalia, Wakristo wana mapesa, Wakristo wana madola, Wakristo wana hela nyingi. Lakini utasikia kila mtu anakuambia niko busy na mipango yangu, niko busy. Sasa mimi ninakwambia endelea kuwa busy, ni sawa, uko vizuri kabisa, endelea kuwa busy. Lakini niko hapa kukukumbusha hii dunia, vyovyote utakavyokuwa, nunua nyumba unavyojua, jenga, yani we panga mpaka bajeti zako za mwisho. Mimi nataka ninunue mpaka kitu fulani. Wewe panga, ukitaka chora mpaka na kalenda za maisha yako hapa duniani. Lakini ninakwambia kitu kimoja, ipo siku na wewe na nyumba zako na vyovyote ulivyo navyo utaviacha, utaviacha. Nakwambia ukweli. Maandiko yanatuhimiza tuchunge ghala zetu, tuweke ghalani katika ufalme wa Mungu. Huko ndo tunawekeza vitu vyetu, sio hapa duniani. Watu wengi wanajivunia nyumba. Mtu akinunua gari anaona amemaliza. Anapiga jitihada kwa vitu vya ulimwengu. Huyo mtu ukimshirikisha swala la kumtumikia Mungu anakuona ni adui, na ni Mkristo. Nazungumza na Wakristo, klipu hii sio ya wapagani. Sema na Wakristo walokole ambao wanaenda mbinguni. Walokole wenzangu, nazungumza ninyi. Hali hii pia imenitesa kwa muda mrefu, lakini baada ya kukaa chini, Bwana akanifunulia neema ya ajabu, akanionyesha umuhimu wa kumtolea. Bwana hajakataa usijenge, Bwana hajakataa usifanye mambo yako, lakini lawezekana hujawahi kufahamu kwamba maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema hivi: tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Ungesema mtumishi, mbona utufunulie maandiko? Sina haja ya kufunulia maandiko, lakini peke yako ni shahidi kwamba Biblia inasema hivyo. Na sio kwamba maandiko siyajui, niko na Biblia hapa. Ninayo Biblia hii hapa. Neno la Mungu hii hapa. Na hii haitwi Biblia, hii inaitwa ni katiba ya ufalme wa Mungu. Biblia tu inaandikwa hapa. Biblia kwa lugha ya Kiebrania inaitwa Biblos, vitabu. Ni vitabu, lakini hii kilicho ndani ni katiba inayoendesha serikali, inaendesha serikali ya mzee wa mbinguni duniani na huko mbinguni. Ndio hii niko nayo hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie mwaka huu wa 2024 ukawe ni mwaka wa kujinusuru angalau maisha uliyopoteza nyuma, miaka iliyoliwa na nzinge na tunutu, jitahidi kuikomboa. Mtolee Bwana. Utaona namna gani amani ya moyo wako itakuja. Ndio maana hata vifungo vingine vinafungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemnyima Bwana haki yake. Utabarikiwaje? Utabarikiwaje kwanza? Na baraka zinakuja kwenye utii. Sasa wewe hautii. Unajifariji, nasaidia maskini mara moja mara moja. Pesa ya mshahara wako, nataka nizungumze na wewe nimalizie. Huu ni msisitizo. Sio wewe ndio ujipangie nitamtolea Mungu. Ni Mungu ndo amekupangia. Ama hujasoma kwenye Malaki? Bwana anatuita sisi ni wezi. Bwana anatuita sisi ni wezi, tunamwibia Mungu. Tunamwibia Mungu. Unajifariji tu hapo, mshahara unakula tu, unakula. Hebu toka umeanza kula mishahara yako. Toka umeanza kula mishahara yako, umefaidika kitu gani? Mbona hujabadilika huko vile vile? Mbona hatujakuona umebadilika? Lakini kuna watumishi ambao niwape hongera, mnajitahidi kweli kweli. Wengine wanajua siri hii ya kumtolea Bwana. Inawezekana hata na wewe hujajua. Unapomtolea Bwana, maadamu umetoa kwa moyo mmoja, haujampa mwanadamu, Mungu ndo anaanza kuipokea ile sadaka yako kabla mwanadamu, kabla mchungaji wako hajaipata.
Bwana ndo unampa. Ndio maana ni muhimu sadaka yako iambatane na imani yako, sadaka yako iambatane na moyo wako. Maana Biblia inasema hivi, palipo na sadaka ya mtu ndipo moyo wake utakapokuwepo. Kwa hiyo usitoe sadaka moyo wako una manunguniko. Usitoe hiyo kodi moyo wako unasema kwa kusukumwa, kubembelezwa. No, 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 no. Kabla hujaitoa na unasikia amani haiko, lakini ile ile uko nayo, omba toba. Ghafla utasikia amani na maelekezo. Mungu atakwambia hiyo pesa yako sasa peleka sehemu fulani. Kwa sababu baada ya kutoa furaha inakuja. Baada ya kutoa kubarikiwa kunakuja, kustawi kunakuja. Utabarikiwa kazini, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Ndivyo Mungu alivyowaambia wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mpendwa. Wewe ambaye utakayepata nafasi ya kuona klipu hii, hiyo roho ishindwa katika jina la Yesu. Sio wewe, ni shetani anajua umuhimu wake. Si swala una gari, unaweza kusema Bwana Mungu amenibariki sana. Ni kweli unaweza ukabarikiwa hapa duniani, lakini katika ufalme wa Mungu hujawekeza kitu. Unaweza ukabarikiwa hapa duniani, lakini katika ufalme wa Mungu hujawekeza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hujawekeza kitu. Sasa ukifa utaenda wapi? Ile ukifa utaenda wapi? Roho yako itakaa sehemu gani? Hakuna mbingu tu nitaingia tu kwa sababu nimeimba. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mbingu unaenda na washujaa. Kama sadaka sio ya muhimu, basi kama Yesu asingelikuja. Unasema sadaka bwana kitu gani? Basi wako wewe huko ulivyo, kwa sababu yuko mtu aliyeitwa Yesu wa Nazareth, aliyetoka mbinguni, ambaye ni Mungu mzima, aliyefanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana ajaye kwa Baba, ajaye rehema na neema. Ndio maana leo tuko hivi kwa sababu iko sadaka. Sasa wewe unasema mimi sitatoa sadaka, mimi sitafanya hivi kwa sababu okay, hakuna shida, lakini Bwana amenitumia niseme na wewe kwamba nafsi hiyo inayosimama ya kupinga kutokumtolea Mungu sio wewe na sio kupenda kwako. Hiko roho nyuma yako ambayo shetani hawezi akaiachia kirahisi usipojikwamua na kusikiliza unabii huu. Maana ni halali kila sehemu yako ya mapato ichukue, mtolee Mungu. Kama unapata hela shingapi, kabla hujaanza kuzitumia, na hata kama utazitumia, hakikisha zile umezitenga maalum kwa ajili ya Baba wa mbinguni. Kifanya hivyo, Mungu atakuheshimisha, atakutukuza. Maandiko anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Bwana asifiwe sana. Tunajizuia baraka wenyewe, mafanikio wenyewe tunayazuia. Ndio maana tusibarikiwi. Wengine mko Ulaya, mko Marekani, mko Kanada, mko Uingereza na sehemu zingine tofauti tofauti za Ulaya na Afrika. Tuko wa maskini. Utakosaje kuwa maskini wakati baraka mwenyewe umezifunga mkononi mwako? Umezifunga. Maandiko yanasema mnijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia. Muone, mnijaribu. Baba wa mbinguni ndo amesema mnijaribu. Lakini bado hilo pia hujajua. Utakufa hivyo na mbinguni hauna sehemu ya kwenda kwa sababu hujawekeza kitu. Maana maandiko yanasema palipo na sadaka ya mtu ndipo palipo na roho yake. Mungu akubariki sana na utazidi kuombea hali hiyo. Funga, homba. Unaposikia hali inakuja ghafla, unapotaka kumtolea Mungu, sio wewe, sema shetani, nimegundua kwamba wewe ndio umenitesa kwa muda mrefu na sasa nimesimama kumtolea Bwana. Na ukisema hiyo, ghafla kuna maelekezo Roho Mtakatifu atakuelekeza mahali sadaka yako utaipeleka, na itakuwa ni desturi yako ya kusaidia wajane, mayatima, wasiojiweza na kadhalika na kadhalika. Mungu akubariki sana. Naamini ukisikiliza klipu hii itakusaidia na itaweza kubadilisha maisha yako. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Venas Ngoy Musa, nikutakie baraka njema na nikutakie wakati mzuri. Bwana awe pamoja na wewe na ujumbe huu ukaweze kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Amina. Bwana akubariki sana.